CCM, CCM na Singida. CCM oye! Leo naumwaumwa ndio maana siimbi sana. Alipokuwa anatambulisha ndio maana naimba, amesahau kusema kumbe mimi ndio mwenezi wa Mkalama. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa mkoa wetu wa Singida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Singida yetu DC, mjumbe wa baraza, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake, katibu wa Chama cha Mapinduzi, kaimu katibu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa mkoa wa Singida, lakini wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa wilaya yetu pendwa kabisa. Kipekee sana niwapongeze sana waheshimiwa madiwani katika wilaya. Tangu tupite madiwani hawa wamejitokeza kwa wingi sana. Lakini kipekee pia nitambue uwepo wa watu muhimu sana, makatibu pamoja na wenye viti wa kata zote. Lakini kipekee sana na nyinyi pia wageni wetu mliokubali kusema kwamba chama hichi cha Mapinduzi ndo chama dume, mkaacha kazi zenu mkasema ngoja tukaunge jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki imara, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanawake, wanawake mnasema hivi, jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi lazima. UWT imara, jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi lazima. Haya, chukueni hiyo ya kwenu. Baada ya kuzingatia itifaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa Munira binti mdogo kuliko wote, naambiwa Snati mdogo, Snati mwili tu maskini, mwili huu unaniponza mimi. Lakini mimi nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote, mimi na green guard wangu ndo wadogo humu ndani, si ndio eh? Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ambayo mlifanya kazi moja ya kumchagua ndugu yetu, lakini sisi tukaendelea tena, yeye akarudi, lakini tulichaguliwa kwa siku moja. Mimi kuwa mjumbe wa baraza, baraza na lenyewe likaenda nikalibariki, nikawa mjumbe wa kamati ya nini ya utekelezaji. Kipekee sana nirudishe shukrani zangu za dhati sana kuona mimi nafana natosha. Kura zenu ziliungana na kura za wilaya zingine ili kufanya niwe mjumbe niwakilishe baraza la mkoa. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati, na ndo lengo kubwa la ajenda ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake. Nitaenda haraka haraka sana. Jambo lingine ni salamu za Chama cha Mapinduzi. Tunalo jembe letu la mkoa pale, mama mtu mzito Martha Mlata. Salamu zenu nyingi, na yeye anaendelea na ziara, na hivi karibuni atakuja huku. Atakapokuja huku, yule ni mwanamke mwenzetu, mwana UWT mwenzetu, ametokana na UWT, lakini bado anaendelea kupambana kutafuta kura za ushindi za CCM. Na yeye ndo mlezi wa jumuiya zetu hizi pendwa zote tatu. Sasa na mimi natoa wito hasa kwenu nyinyi wanawake wenzetu. Atakapokuja mama huyu, jitokezeni kwa wingi ili mje mumlaki, lakini kusikiliza ujumbe kutoka kwa ndugu Samia Suluhu Hassan, CCM oye. Katibu wa chama vivyo hivyo, lakini atakazia mwenyekiti. Sisi tunatoa mvua za lashalasha, mwenyekiti wewe unamaliza kazi. Jambo la tatu, usajili wa kadi kwa njia ya elektroniki. Jitahidini kujitokeza hivyo hivyo. Kadi unavyoendelea kudelay kuendelea kutaka kujisajili, ndivyo kadi yako inavyochelewa namba kule kutoka. Sasa utaendelea kulaumu nilijisajili, nilijisajili kadi haitoki. Lakini sasa na nyinyi hamasishaneni ninyi kwa ninyi kule pembezoni. Ukiona chama wanasajili na wewe omba. Jengeni mahusiano kati ya chama na jumuiya kama tulivyo huku. Kwa na nyinyi mko chini, wafikeni vizuri wale makatibu kata. Chukua ile simu, sipo kwenye kata moja. Undeni umoja, solidarity yetu ikiwa ni moja, basi tutafanya kazi kwa uyakinifu na utendaji mahiri yote. Sisi tunajenga chama kimoja. Kwa hiyo tusiende huko kutengana. Nendeni chukueni hizo simu, hakikisheni mnawasajili hivyo hivyo kwa vijana. Ila nitarudi tena, maana CWT mnaimba vizuri. Kuna mama mmoja yuko wapi huyo? Anakatika huyo. Nitaomba nikija mimi kwa umoja wa vijana, mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kwa sababu mimi nitakuwa nafanya ya nje. Sisi si walikuja wakatutukana, sisi hatufanyi hivi hivi, tutakuwa tumeshafanya. Mheshimiwa mwenyekiti, huko nimeingia, lakini mimi nataka ya nje nikarudishe mapigo.
Si ndio vijana? Sasa vijana niwe na busara nyingi, wazee na wafanyaje? Natakiwa nikosee niambie rudi rudi, lakini message itakuwa imefanyaje? Hiyo ndo kazi ya umoja wa vijana. Huku leo nimekuja na adabu adabu, siku nikija na mabuti ndo tutaelewana. Si ndio? Juzi Chongolo tena alinitolea mfano mimi mwenyewe, mimi ndo nimeingia humo baraza kuu nimevaa mwenyewe combat. Akaniambia unajua maana ya combat? Mimi namwangalia tu. Anaongea mwisho wa siku anasema maana ya kuvaa hivyo nyinyi mmejivika ujasiri kwamba nyinyi ndio jeshi la nini? La Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nendeni mkayalinde haya. Mkitukanwa rudisheni. Kwa hiyo hapa ninavyowaambieni mimi, hata hii mambo ya DP World vijana tunatakiwa tujitokeze tukayajibu mapigo. Kwa sababu ni nini? Nini? Nyinyi mambo ya DP World achaneni nayo. Hiyo ni kazi ya mama. Mwenye nchi kachasema nyie mnatakia nini? Si ndio? Hawa wengine wanaongea ongea huku, ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli leo nawajibu kabisa. Tena mje mseme kabisa mwenyekiti wa umoja wa vijana. Sasa leo mimi naye mseme kama na mimi nimepewa hela. Kwa sababu wabunge wameambiwa wamepewa hela. Sasa hivi nyie kuuza nchi jamani, hivi nyie hivi kuuza nchi jamani kweli? Hivi mnafikiri ni kitu rahisi hilo? Baba wa taifa alilikomboa nchi hii kwa sababu ya sisi kuwa free. Lakini sasa leo tuzungumze ukweli. Nyinyi mkiagiza vitu vyenu kwa wafanyabiashara wanajua mambo yao ya wanaoagiza mizigo nje. Ule mzigo unakaa kwa muda gani pale? Lakini sisi Tanzania meli kubwa hatuzipati kwa sababu ya nini? Ya ile parking yao kuwa ina michanga na hawezi kupaki meli kubwa. Lakini meli inapokuja kubwa inakaa kwetu within 5 days. Kwa kila siku tunalipa dola milioni 20, kitu kama hicho. Ni sawa na milioni 55 ya kwetu Tanzania. Kila siku tunalipa meli moja. Sasa acheni wale wanakuja tena, wanakuja tu kwa gates. Kwa mtu anayeenda bandarini wanajua geti namba 7, 8, ngapi ngapi huko. Geti ni moja tu, na wale wamekuja kwa uwekezaji. Yaani sawa na wewe ukiwa na fundi amekuja kujenga nyumba. Ile nyumba ufunguo si unampa wewe? Kwani ule ufunguo ukishampa mkimalizana mkataba, hiyo nyumba ni ya fundi au ni ya kwako? Sasa achaneni na upuzi wa kudanganywa kwamba nchi inauzwa. Huyu mama sio mjinga. Rais anaangalia kututetea sisi wananchi, na mimi na umoja wangu wa vijana naanza nao hawa. Hawa wenye kelele kelele ni nao mimi mpaka kieleweke. Afe kipa afe nani? Tunao. Hapa kazi yetu sisi ni kusapoti mama huyu anafanya nini, full stop. Mama apewe maua yake. Sasa hivi halmashauri tuna hela mpaka tunagalagala, tunashindwa hata tuzipeleke wapi. Awamu gani ilileta fedha kiasi hichi? Mheshimiwa diwani wataniambia. Lazima tuseme, tusiposema tutafanya nini? Sawa sawa eh? Baada ya kusema la mwisho, naombeni mpendane. Mwisho kabisa pendaneni. Machaguzi yalishakwisha, kuna watu waliomba nafasi mbalimbali huko, nendeni, achaneni na nongwa. Umeshapita, Mungu alikujalia ukapita. Riziki mantashari. Sawa eh? Kama fungu lake lilikuwa ni namba 7 na lako ni la pili, basi subiri namba. Lakini jambo lingine, wapisheni waheshimiwa madiwani wafanye kazi zao. Nyie mnaojiandaa jiandaeni kikamilifu, lakini madiwani waacheni wafanye kazi. Kazi zao zitawatambulisha 25 wamefanya hawajafanya, nyinyi ndio mnajua kwenye vichinjio vyenu. Lakini sasa hivi acha mtu afanye kazi vivyo hivyo, hata kama una lengo gani.